Anko, mimi nimepokea habari zako kwamba unapata haka kazi.
Ndio.
Na wale mabwana nimewang'ania mpaka kazi unaenda kupata.
Da, nashukuru sana anko, nashukuru sana.
Na vigezo vyao bwana ni vya rahisi sana. Wao wanachotaka ni cheti cha dini tu. Unakuwa umejipatia kazi yako. Sasa hapo kitu cha kuzingatia anko.
Ngoja kwanza anko, ngoja kwanza. Cheti cha dini yani dini gani?
Nakwambia dini yoyote. We si msabato, unacho cheti cha usabato weka.
Mimi vya shule mambo ya madini niliachaga.
God have mercy upon us.
Huna cha dini?
Sasa ngoja, si uandishi wa habari ndio kazi niliyotaka.
Kazi unayohitajika ni uandishi wa habari. Hii taasisi ni ya wazungu. Kwa wanataka mtu ambaye upo serious.
Sasa ndio. Ngoja kwanza. Cheti cha dini kinaonyeshaje upo serious? GPA zangu simuonesha.
GPA hawataki hata cheti chenyewe. Wanachotaka ni cheti cha nini cha dini.
Basi
Kwa anko, wewe cha kufanya hapa andika jina lako.
Mimi sio mchungaji, sio nini. Mimi nitaka nikatangaze tu taarifa ya habari. Kama wewe unataka mambo ya dini dini, basi hiyo kazi siwezi.
Sasa anko usitumie hasira. Sawa.
Sasa anko, ngoja kwanza, mimi nimesoma.
Sawa.
Sawa, shuleni mambo ya dini mimi nilikuwa sina.
Naelewa. Haupo.
Na hivyo vitu si vya QICS sijui mimi sikufanya. Umeona? Mimi nimezingatia GPA, alafu mimi naomba kazi ananiambia sijui mambo. Napenda kutuonea.
Kwa jina lako huku nilikate.
Wewe kata, kwambie mimi sina shida na hiyo kazi.
Basi ngoja nikate.
Kabisa mtu umesoma kabisa afu na mimi
Bwana usitumie hasira, nakata jina. NDUTTU Musa. Sawa. Akashughulike na wengine. Anko.
Sitaki.
Ah, basi kwa kweli kakasirika.